Here.
Ukiwa na Mungu
When you have God,
huna sababu ya kukata tamaa,
you have no reason to give up, because giving up is forgetting the presence of God.
kwani kukata tamaa ni kusahau uwepo wa Mungu. Yaani mtu anayekata tamaa maana yake ameamua kujisahaulisha Mungu yupo.
The one who give up, that means
Umekutana na vitu vikubwa
you have encountered many things more than your ability.
zaidi ya uwezo wako, unaona una msaada tena.
You see, you have no helper again.
Kwa hiyo unapokata tamaa ni tafsiri ya wazi ya kwamba you don't believe in God existence.
So when you give up, it means openly that huamini katika uwepo wa Mungu.
Epuka kukata tamaa.
Avoid to give up.
Na nikwambie siri, kwenye ufalme huu hatushindwi mpaka tumekata tamaa.
Let me tell you a secret. In this kingdom, we don't fail until you are giving up.
Na dhambi ya kukata tamaa ni mbaya kwa sababu una tafsiri ya kwamba he is no longer there.
And the sin of giving up is bad because unaonyesha kwamba Mungu hayupo.
Unajua, unapotumia neno uwepo wa Mungu simaanishi kuanguka na kusisimka.
When you use the word the presence of God, I don't mean falling down.
I mean his existence.
Ninamaanisha kwamba kuwepo kwake.
Yaani kuna wakati ambao unakuwa kama Danieli.
There are times whereby, like Daniel,
Danieli anasema wanitupe kwenye tundu la simba, lakini Mungu ninayemwamini anaamini uwepo wa Mungu.
Daniel says, they will throw me in the den of lion, but God I trust.
Kwa nini usikate tamaa?
Why can't you give up?
Kwa sababu kukata tamaa ni tafsiri ya wazi ya kwamba umesahau kwamba Mungu yupo.
Because giving up, it means openly you've forgotten that God exists.
Danieli wanamwambia tunakushusha kwenye moto.
They tell Daniel, we shall throw you in the furnace of fire.
Anasema moto tu nipelekeni.
He says, is it only the fire? Throw me there.
Sasa Mungu wangu ataniokoa na huu moto.
Say, my God will save me from the fire.
Maana yake anaamini Mungu wake yupo.
That means he believes his God is.
Na huyu Mungu halali, asinzii, hachoki, hatupi watu wake, awadharau watu wake.
And this God does not slumber, does not sleep, is not tired. He don't give his people. Amen.
Mwambie jirani yako acha kukata tamaa.
Tell your neighbor, don't give up.
Unafuta uwepo wa Mungu.
You wipe out the presence of God. Say, I'm saying to give up
Nasema hivi, kukata tamaa ni kufuta uwepo wa Mungu.
is to delete the presence of God, the existence of God.
The existence of, it's like you believe that God is not existing.
Ni kwamba huamini kama Mungu yupo.
He can help you again.
Anaweza kusaidia tena.
He can take you from that discouragement and that problem.
Anaweza kukutoa katika kukata tamaa kule.
Wakati huo huo, kuwa na hofu ni kusahau uweza wa Mungu.
At the same time, having fear is forgetting the power of God.
Unaona kama ndo unakufa sasa.
You see, like you are dying now.
Unaona huo ndo mwisho wako.
You see, that's your end.
Umesahau uweza wa Mungu.
You forget the power of God.
Hilo la pili. La tatu, utaona hayo ni makubwa.
The third point, you will see what you are facing is great.
Utaona hayo ni makubwa, kwani hakuna kubwa lenye ukubwa wa Mungu wetu.
You won't find what you are facing is great. Because there's nothing greater than the greatness of our God.
Haleluya! Mwambie jirani yako hakuna kubwa lenye ukubwa wa Mungu wetu.
There's no greater thing that is greater than our God.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unawe. Nisikilize, hakuna kubwa
There's no greater thing which is as greatness of our God.
lenye ukubwa wa Mungu wetu. Maana yake ni nini?
What does it mean?
Haijalishi ni nini utakutana nacho,
Regardless of what situations you are facing,
haijalishi kinatisha kiasi gani, haijalishi kinataka kukuua kiasi gani.
regardless how terrible they are, regardless how it want to kill you, remember what you see greater is not greater than your God.
Kumbuka hilo unaloliona kubwa halina ukubwa wa Mungu wako. Mwambie jirani yako hakuna kubwa
Tell your neighbor, nothing is greater than your God.
lenye ukubwa wa Mungu wako. Ukishaona chochote ni kikubwa, maanake umemshusha Mungu wako kwenye kiwango hicho.
When you see anything greater,
Na moja ya kitu nilikwambia siku chache zilizopita, unapokutana na mambo magumu na yanayotisha kwenye maisha yako, cha kwanza kumbuka ya kwamba usilipokee kwa ukubwa uliokuja nao.
I told you, when you face greater things, don't receive it the greatness that it came to you.